Kikubwa zaidi tunasherekea siku ya wanawake ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kinondoni, Mheshimiwa Saadi Mtambule, ambaye amepata dharura kidogo ya kikazi, alitamani sana kusherekea siku hii ya wanawake akiwa pamoja na wanawake sisi ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni, lakini amenituma niweze kumwakilisha katika siku hii ya wanawake. Kwa hiyo nitatoa salamu fupi kutoka kwa mkuu wetu wa wilaya ambaye alitamani sana siku ya leo kuwa nasi hapa. Kwanza kabisa ningependa wanawake wenzangu mtambue tunayo kauli mbiu ambayo inatuongoza. Kauli mbiu inasema wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kauli mbiu hii imebeba ujumbe wa kutosha sana kwamba endapo mtu yeyote ataamua kuwekeza kwa mwanamke, basi tutaleta ustawi wa jamii. Na tunapoizungumzia jamii, tunazungumzia na kila kitu kilichomo ndani ya jamii yake. Kwa hiyo niwapongeza sana ninyi kuwa wanawake, lakini kubwa zaidi kuweza kuhudhuria siku hii ya wanawake ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni na kuhakikisha kwamba tunaithibitisha kauli mbiu hii kwa vitendo. Tumepita wote kwenye mabanda, tumeona namna gani manispaa ya Kinondoni ilivyowezesha na kuwekeza kwa wanawake hawa wajasiriamali, na kiasi kwamba kuna vitu vingine vilikuwa tunaona kama haviwezekani, lakini vimeweza kufanya na wamama hawa. Nilikuwa nateta pale na kwa dada Faraja, namwambia mimi napenda mwani lakini sipendi ile harufu yake, ila leo nimeona kuna vidonge vya mwani. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kuna wengine ambao wangekuwa hawawezi kuutumia mwani, lakini kwa sababu umeongezwa thamani basi wataweza kuutumia. Na ndio maana tunaambiwa tuwekeze kwa wanawake ili kuleta maendeleo na taifa na ustawi wa jamii kwa ujumla. Kwa hiyo niwapongeze manispaa ya Kinondoni, mkurugenzi wetu wa manispaa Bi Hanifa Amza kwa kufanikisha tukio hili. Yako maeneo mengine hawakuweza kufanya kabisa kutokana na changamoto ambayo ameiongelea Mheshimiwa Mstahiki Meya hapa, lakini manispaa ya Kinondoni na mkurugenzi akasema la, ni lazima tufanye hata ikiwa tarehe 25, lakini ni kuhakikisha kwamba tunalifanya hili na kuwapongeza wakina mama wa wilaya ya Kinondoni, watumishi wa wilaya ya Kinondoni, na kuenzi na kujua na kutambua mchango wao ndani ya jamii yetu ya wana Kinondoni. Kwa hiyo tumpongeze sana mkurugenzi kuweza kuhakikisha kwamba siku hii imefanikisha na inafana. Lakini kubwa zaidi tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuhakikisha kwamba wanawake wanaendelea kutengenezewa mazingira wezeshi ili kuweza kujikwamua kiuchumi. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapambana usiku na mchana, na siku zote amekuwa akieleza kwamba yeye hawezi kulala kwa sababu yeye ni mama katika taifa hili, na kila mmoja anatambua ukiwa mama kule nyumbani usingizi huwa haujiauji kizembezembe. Unaweza ukalala muda fulani ukashtuka. Wamama kuna kawaida moja, kwa mfano leo sasa umetoka kujifungua, unamwangalia mtoto anapumua, unaweza kukurupuka tu saa 9 za usiku unamshika hivi anapumua, na wakati analala yule mtoto wala hakuwa na shida yoyote. Kwa hiyo hiyo ni kawaida ya mama. Kwa hiyo tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha kwamba taifa letu linaendelea kuwa salama chini ya mikono yake. Lakini yako mambo mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais amefanya kuhakikisha kwamba mama huyu anaendelea kukwamuka kiuchumi, lakini kuwa na afya bora. Mheshimiwa Rais tumetoka kumpongeza juzi pale Diamond Jubilee kwa kuwa champion wa nishati safi, sio tu Afrika bali na dunia nzima. Sisi kama Watanzania tunapaswa tujivunie juhudi hizi ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais. Lakini kingine pia yeye ndio champion wa kitu kinaitwa M-Mama, kuhakikisha kwamba safari ya mwanamke akiwa mjamzito mpaka anakwenda kujifungua anatuletea kiumbe kwa ajili ya kuongeza wingi wa Watanzania na kuongeza nguvu kazi ya Watanzania inakuwa salama. Kwa hiyo tuzidi kumpongeza na kumwombea Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa anafanya jitihada kubwa na juhudi kubwa halali, anahangaika usiku na mchana, anatoka nje na ndani kuhakikisha kwamba kina mama sisi tunaendelea kuwa salama, na yote haya yanamlenga mwanamke. Tumesikia hapa kutoka kwa mwenzetu kutoka Chuo Kikuu RIA kwamba wao wanazo kozi mbalimbali, lakini pia Na kutuongezea jitihada za ujuzi. Mimi nitoe rai kwa kina mama wenzangu, tusirizike na jinsi tulivyo, tuendelee kujiongezea ujuzi. Sio ukasema bwana, mimi nimeshaajiliwa inatosha, si mimi ni mkuu wa idara inatosha. Tuendelee kujiongezea ujuzi. Kuna mtu alisema pale, yule dada pale mjasiriamali ambaye anafanya masuala ya urembo kwamba mikono hiyo elimu yako ulionayo moja, lakini kazi ulionayo mbili, tafuta na ujuzi mwingine wa ziada. Ujuzi wa ziada utatusaidia leo, kesho na kesho kutwa na hata siku zote za maisha yetu. Kwa hiyo niendelee kuwasihi na mama, tuendelee kujiongezea ujuzi katika maisha yetu na tuendelee kujiongeza kielimu. Lakini tumesikia hapa kuna mada nzuri imetolewa na wenzetu wa masuala ya kiuongozi juu ya wanawake kuweza kujitokeza katika nyanja mbalimbali, lakini pia tumesikia katika risala ambayo ameisema mwenzetu mweka hazina wa wajane ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni, ambaye mstahiki meya hataki kabisa kukubali hilo jambo. Tumesikia kutoka mweka hazina wa wajane kwamba hata nafasi za uongozi bado. Kwa hiyo tuendelee kutoa rai, tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali kuu. Wakina mama tujitokeze, tuendelee kuwa majasiri, tuendelee kuwa machampion kama ambavyo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameendelea kuwa champion. Ndani ya manispaa yetu ya Kinondoni, kwa kupitia ofisi yetu ya mkuu wa wilaya, tuko tayari kuhakikisha kwamba tunamwezesha mwanamke kwa hali na mali, iwe mchana, iwe usiku, iwe mvua, iwe jua, lakini mwanamke aweze kukwamuka kiuchumi. Kwa hiyo niwaombe sana tuendelee kuunda vikundi, maafisa maendeleo. Watu watalalamika kwamba mikopo haitoshi. Ninachoamini na nilikuwa naongea pale na mstahiki meya, sisi tunaingia kwenye vikao, kamati ya fedha, tunaingia kwenye mabaraza, lakini hela zinakutana. Hela ya mwaka huu itakutana na ya mwakani, na ya mwakani itakutana na ya mwakani. Kwa hiyo mimi ukiniambia lugha kwamba hela haitoshi wakati hauji kuichukua, nabaki nikishangaa. Vikundi vinavyoundwa twende tukavisimamie, viwe vikundi vyenye tija, tukavipe elimu. Sisi kama maafisa maendeleo, watu wa ustawi, tunajua ni vitu gani tunavihitaji. Tusiache kikundi kikaundwa kikajileta chenyewe, alafu mwisho wa siku tunamwambia wewe huna sifa. Tunawakatisha watu tamaa. Kwa hiyo twende tukawaelimishe, tuwasaidie, tuwajenge, tuwajengee uwezo. Na ndio maana maafisa maendeleo wamepelekwa kwenye kila kata. Hatumsubiri tu afisa maendeleo mmoja wa pale wa manispaa, no, ndio maana kule kwenye kata zetu kule wapo, tukawajengee uwezo hivi vikundi ili kuhakikisha kwamba kile ambacho wanadhani kwamba manispaa haina hela, manispaa inazo hela, mje mzichukue pale wakati utakapofika. Tunasubiri maelekezo ya viongozi wetu ni namna gani bora na nzuri. Lakini kama ambavyo mmesema hapa, iko changamoto ya kutorejesha fedha ambazo zinatolewa. Fedha hizi zinatolewa si ruzuku, ni fedha za mikopo isiyo na riba. Unatakiwa leo ukope, kesho urejeshe, ili na mwingine akopeshwe aweze kuendelea. Wewe uliendelea uweze kugraduate, umachue, ukue kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, usibaki hapo hapo. Na usitegemee kila siku sasa ni manispaa ndio itakukopesha. Tunakukopesha leo manispaa uweze kupata miguu ya kusimama, kesho uweze kwenda kwenye taasisi nyingine kubwa ya kifedha ili kukopeshe uweze kuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo niwasihi sana wale ambao wanaendelea kukaa na fedha zetu huko za manispaa waweze kuzirejesha ili na wengine dirisha litakapofunguliwa waweze kukopesheka. Lakini kubwa zaidi, tuendelee kuunga mkono juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo zinafanywa na Mheshimiwa Rais na kuhakikisha kwamba tunafikia katika maendeleo endelevu ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi.
Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.